Tujifunze kuhusu historia ya mto Nile. Mto Nile umekuwa ni mto maarufu unaofahamika kote ulimwenguni, lakini hasa barani Afrika ambapo ndio mto mrefu zaidi barani Afrika. Mto Nile ni wa pili kwa urefu duniani ukiachana na mto Amazon kwa mujibu wa serikali ya Brazil ambayo imetoa takwimu hizo kipindi kilichopita. Mto Nile umepita katika nchi tano barani Afrika kabla ya kutiririsha maji yake kwenye bahari ya Mediterranean. Nchi ambazo mto Nile umepitia ni pamoja na nchi ya Uganda, Ethiopia, Sudan, Burundi na Misri. Mto Nile una urefu wa kilomita 6,670 ambazo ni sawa na maili 4,160. Mto Nile unatiririsha maji katika bahari ya Mediterranean iliyopo kaskazini mashariki mwa Afrika, ambapo unatiririsha wastani wa lita milioni 3,100,000 kwa sekunde ambazo ni sawa na galoni za maji 680,000. Asilimia 22 pekee za mto Nile ndizo zinazohusishwa na Misri kupata maji yake. Asili ya mto Nile ni nchini Burundi. Chanzo cha mto Nile ni mikondo ya maji iliyopo kaskazini mwa ziwa Victoria ambalo ndilo ziwa kubwa barani Afrika. Licha ya kuwa chanzo cha mto Nile ni ziwa Victoria, lakini kwa sasa inaaminika kwamba Burundi ndiyo chanzo cha mto Nile. Mto Nile umegawanyika katika aina mbili ambazo ni zile za Nile nyeupe na Nile blue. Mito hii miwili inakutana nchini Sudan, lakini chanzo chake ni ziwa Tana huko nchini Ethiopia. Mto Nile ya blue inachangia asilimia 85 ya mto Nile, wakati Nile nyeupe ikichangia asilimia 15 pekee, lakini yote kupeleka maji bahari ya Mediterranean. Watu wa kale wa Misri walikuwa wakiishi kando kando ya mto Nile kwa sababu mto huu ulitiririsha maji ya kutosha. Pia bonde la mto Nile lilikuwa na rutuba ya kustawisha aina nyingi ya mazao yaliyotumika kwa ajili ya chakula. Mto Nile pia ulitumika kwa ajili ya usafiri. Kabla ya kujengwa kwa bwawa la Aswan, mto huu wa mto Nile miaka ya 1960 mto ulifurika kila mwaka katika nchi mto huu unakopitia. Mto huu ulianza kufurika sana kipindi cha majira ya Juni hadi mwezi Septemba. Mvua na barafu ndiyo vilivyofanya mto huu kufurika zaidi. Bonde la mto Nile ni kubwa na linahusisha baadhi ya maeneo nchini Tanzania, Burundi, Rwanda, Kongo Kinshasa na Kenya. Jina Nile limetokana na neno la Kigiriki Neilos lenye maana ya bonde. Pengine umewahi kusikia kuhusu historia ya kabila la Nilotic, kabila la Wamasai wenye asili ya Nilotic. Maana yake ni kwamba watu hawa walikuja Afrika Mashariki kwa kupitia bonde la mto Nile. Kama hupendi nyoka basi usikanyage kabisa kwenye mto Nile, kwani kuna aina 10 ya nyoka weusi kali na hata wasio na sumu, lakini mbaya zaidi ni wale wenye sumu ya kuua hata kwa sekunde kadhaa usipochukua hatua baada ya kung'atwa. Mto Nile una mamba wenye hasira kali duniani aina ya Apex Predators. Ukiachana na ukali wa mamba hawa, wana sumu kali yenye kuozesha kwa haraka sana. Mto Nile pia una viboko wa kila aina. Bonde la mto Nile ni maarufu kwa kilimo cha matikiti na mimea aina mbalimbali, kitu ambacho imefanya wakulima wakubwa wanaoishi pembezoni mwa mto huu kujipatia kipato kikubwa kwa kulima kwa majira yote yasiyokuwa na mafuriko ya mto huu. Samaki aina ya tiger wanapatikana katika mto Nile pekee barani Afrika. Samaki hawa ni wakorofi na wana meno makali sana. Kambale wenye futi 4 zaidi wanapatikana pia katika mto huu, mto Nile. Kwenye kingo za mto Nile kuna kenge wenye futi 3 za urefu. Kenge hawa ni maarufu kwa kuiba mayai ya mamba na kula nyoka wanaishio pembezoni mwa mto huu mrefu barani Afrika. Samaki aina ya tuna wanapatikana kwenye mto Nile. Samaki hawa wanavunja rekodi ya uzito duniani kwa kufikisha hadi kilo 250. Wanapatikana bonde la mto Nile ndani ya mto huu. Pia mto Nile una vyura wakubwa wenye sumu kali ambao wanaweza wakaua sawa na nyoka wenye sumu kali kama Black Mamba. Ukiachana na haya yote, mto Nile una ndege na mimea ambayo huwezi kuipata popote pale duniani. Mwisho, mto huu ndio unaosaidia kulisha nchi za Misri, Sudan, Ethiopia Ambazo zimefanya kuwa tegemeo kubwa kwa kilimo na uzalishaji mwingine kama zao la taifa ambalo limekuwa likiinua pato la mataifa hayo. Mwisho, tuendelee kujifunza pamoja ili tuweze kupata habari nyingi zaidi.